DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Naam, Rwanda yaanza kumbukumbu ya miaka 27 tangu kutokea mauaji ya kimbari. Nchini Tanzania kumezuka sintofahamu kuhusiana na agizo la rais la kutaka vyombo vya habari vilivyofungiwa kufunguliwa mara moja.
Mkurugenzi wa idara ya habari ya maelezo ameteuliwa na rais na ndiye msemaji mkuu wa serikali. Anachokifanya Abasi ni kumgombanisha rais na vyombo vya habari.
Na viongozi wa SADC wakutana kujadili kitisho cha ugaidi kaskazini mwa Msumbiji.
Bahati mbaya sana kwamba katika matatizo mengi yanayotokea si tu barani Afrika lakini duniani kote, huwa tunashughulika na matokeo ya tatizo husika badala ya kuangalia kiini cha tatizo hilo.
Tumekuandalia pia makala safi kabisa za Sema Uvumi na makala yetu leo, kwa hiyo tusafiri pamoja hadi tamati. Nchini Tanzania kumezuka hali ya sintofahamu kuhusiana na agizo lililotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan la kutaka vyombo vya habari vilivyofungiwa kufunguliwa mara moja. Kauli iliyoibua malumbano ni ile iliyotoka kwa katibu mkuu katika Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, Dr. Hassan Abbas, aliyesema Rais Samia Suluhu Hassan aliagiza vyombo vinavyopaswa kufunguliwa ni televisheni za mtandaoni pekee na wala sio magazeti. George Njogopa na taarifa zaidi.
Mjadala umeendelea kutokota huku wengi wakionekana kumkosoa vikali katibu huyo ambaye hapo awali amewahi kuwa msemaji mkuu wa serikali kabla nafasi hiyo kukabidhiwa kwa mtu mwingine. Akitoa ufafanuzi wa kauli ya Rais Samia, Dr. Abbas alisema anachofahamu yeye ameagiza kufunguliwa kwa televisheni zinazofanya kazi zake kwa njia ya mtandao, jambo ambalo alidai kwamba anakwenda kulitekeleza mara moja, na hivyo kuonyesha hatua ya kuzima ndoto za wengi wanaosubiri kuona vyombo vyote vya habari vilivyokumbwa na rungu la serikali vikifunguliwa kutoka kifungoni.
Kama nilivyosema, kwa sababu leo amespecify ni kwenye online TV, tutalifanyia kazi hilo, lakini kama kuna maelekezo mengine pia tutachukua hatua. Kwa hiyo hilo hakulisema, lakini kwa sababu amezungumzia kwenye online TV, hilo tunaenda kulifanyia kazi leo.
Katika maagizo yake aliyotoa wakati akiwapisha baadhi ya watendaji wa serikali, Rais Samia alionyesha ishara ya kuachia uhuru wa vyombo vya habari, akitaka kutokuwepo kwa dhana ya kuvibana katika kutekeleza majukumu yake.
Nasikia kuna vijivyombo vya habari huko mlivifungia fungia, sijui viji TV vya mikononi vile, vifungulieni, lakini wafate sheria na miongozo ya serikali. Lakini vifungulieni, tusiwape mdomo wa kusema tunabinya uhuru wa vyombo vya habari. Tusifungie tu kibabe.
Tafsiri iliyotolewa na Katibu Mkuu Dr. Abbas imezusha malumbano makali na baadhi wakidiriki kusema kwamba huenda mtendaji wa serikali ameshindwa kusoma alama za nyakati. Saidi Kubenea, umiliki wa magazeti kadhaa yaliyofungiwa na serikali ikiwa magazeti maarufu la kuibua kashfa mbalimbali la Mwanahalisi, amemlaumu Dr. Abbas kwa kile anachosema anajaribu kupindisha ukweli uliotolewa na rais.
Abbas hana mamlaka yoyote ya kisheria ya kutafsiri kauli ya rais. Yeye sio mmoja wa wasaidizi wa rais kwa maana ya msemaji wa rais. Yeye sio mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, wala yeye sio msemaji wa serikali. Yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari. Na kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Habari hakukupi mamlaka ya kuwa msemaji wa serikali au kusemea watu wengine. Na Wizara ya Habari inasimamia tu idara ya habari maelezo, lakini mkurugenzi wa idara ya habari maelezo ameteuliwa na rais na ndiye msemaji mkuu wa serikali. Anachokifanya Abasi ni kumgombanisha rais na vyombo vya habari.
Katika miaka hivi karibuni kumeshuhudia ongezeko la vyombo vya habari vinavyokumbwa na rungu la serikali kwa kufungiwa, kufutiwa kabisa usajili ama kulimwa adhabu kali kutokana na kile kinachoelezwa na mamlaka ukiukwaji wa maadili ya kitaaluma. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunasafiri pamoja katika dunia yetu leo mchana kutoka DW Bonn. Tunakaribisha maoni yako, tuandikie kwenye ukurasa wetu wa Facebook, tafuta DW Kiswahili, lakini pia kwenye Instagram tupo. Marais wa nchi sita za kusini mwa Afrika wanafanya leo mkutano wa dharura kuhusu mgogoro wa kaskazini mwa Msumbiji, ambako wapiganaji wa itikadi kali mwezi uliopita waliukamata mji muhimu wa Palma. Mkutano huo wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC unafanyika katika mji mkuu wa Msumbiji, Maputo, na kuwakutanisha marais wa Msumbiji, Malawi, Tanzania, Botswana, Afrika Kusini na Zimbabwe. Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Gwandumi Mwakatobe akiwa Tanzania, ambaye kwanza alieleza kitisho kilichopo na namna kinavyoweza kukabiliwa.
Bahati mbaya sana kwamba katika matatizo mengi yanayotokea si tu barani Afrika lakini duniani kote, huwa tunashughulika na matokeo ya tatizo husika badala ya kuangalia kiini cha tatizo hilo. Kwa kuwa sasa wanakaa hawa nchi chache hizi za SADC waangalie kiini cha tatizo badala ya kwenda kukabiliana na matokeo ya tatizo. Kwenda kupigana, kutumia bunduki, kutumia vifaru, kutumia risasi linaweza ikawa ni suluhisho la muda mfupi, lakini iangaliwe kuna tatizo gani kubwa. Nchi ya Msumbiji ni nchi ambayo upande wa kaskazini, ndugu mtangazaji, ina umaskini mkubwa na kumeibuka utajiri mkubwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatumia kigezo hicho kama kwamba kumesahaulika kaskazini, hasa jimbo la Cabo Delgado. Kwa hiyo hata wanaowaingiza watu kupigana wanasema kwamba kuna watu wamekuja kuchota mafuta, kuchota gesi asilia, wanatuacha masikini, wanawashawishi kwa njia hizo, wakitumia hata imani za kidini.
Kumekuwa na ushirikiano kati ya mataifa haya hasa wakati wa vita vya ukombozi, enzi za viongozi wa zamani tunakumbuka, lakini katika nyakati za sasa tunaona licha kwamba wanashirikiana katika baadhi ya mambo, kuna vitu ambavyo wanajifanyia wenyewe. Unadhani nini kinachowezekana sasa katika kuweza kuangazia mambo haya unayosema?
Naam, kwanza nchi za SADC zimefanya jambo jema kuweza kukusanyika pamoja. Tatizo la nchi moja liwe ni tatizo la nchi zote. Hiyo ni utaratibu ambao umeutumia mzuri, kwa sababu sisi wa Tanzania tunaathirika, lakini pia hata mataifa mengine yanaathirika. Uwekezaji mkubwa, kwa mfano kampuni ya Total inawekeza na liko sehemu nyingi kimataifa. Lakini pia mapambano haya, mtangazaji, ya ugaidi ni mapya, ni changamoto ambazo ni mpya, tofauti na ambavyo tulikuwa tunafanya mapambano ya kujikomboa. Kwa hiyo kunahitajika mbinu mpya, kunahitajika diplomasia ya hali ya juu, lakini pia si tatizo la tu kwamba Msumbiji au nchi za SADC. Tunapaswa kushirikiana na OAU, lakini pia hata na vyombo vya kimataifa, jumuiya ya kimataifa ingilie.
Umezungumzia ushirikiano wa nchi hizi za SADC na Umoja wa Mataifa kupitia shirika la UNHCR. Umesema kwamba baadhi ya wakimbizi waliokuwa wakivuka kuingia Tanzania kukimbia mapigano Msumbiji wamerejeshwa makwao kwa nguvu. Hili linaweza kuathiri kwa namna gani juhudi hizi unazosema za kupambana na changamoto za SADC?
Kwa sisi ambao ni wana majumui wa Afrika, yani Pan-Africanist, sisi ambao ni Waafrika hasa, mipaka yetu imetuathiri kweli kweli, kiasi ambacho kuna mtu ambao unajisikia wewe ni Mtanzania, uko tofauti na Mrundi, uko na tofauti na Ukenya. Mimi niseme tu, nchi pekee tulionayo sisi Waafrika ni Afrika. Hii mipaka iliyoweka na wakoloni isiwe ikawa tunafukuzana, tunafikiri tukiwarudisha watu wa Msumbiji kule, Msumbiji wakikimbilia Tanzania wamekimbilia nyumbani, Watanzania wakipata tatizo wakikimbilia Zambia au Msumbiji wamekimbilia nyumbani kwao.
Huyo ni Gwandumi Mwakatobe, mchambuzi wa masuala ya kisiasa akizungumza kutoka Tanzania.